Wameshauriwa kuendelea kujiunga katika mfuko wa huduma wa afya ili kupata huduma bora za afya zilizokuwa endelevu bila ya usumbufu. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na afisa usimamizi ubora huduma za afya Zanzibar, Habiba Sultani Mbwana, katika mafunzo ya kuwajengea uelewa kuhusu mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Amesema ni vyema kujiunga pamoja na kuwataka wanachama wa mfuko huo kuhakikisha wanapata dawa sahihi ambazo wameandikiwa na kutoa taarifa pale ambapo wamefanyiwa udanganyifu.
Napenda kutoa ushauri kwa wanachama wetu wanapokwenda hospitali kupatiwa huduma, wahakikishe wanapewa dawa kwa usahihi, kwa sababu kuna wengine wanapewa dawa nyingi lakini wao binafsi wanakuwa na dawa chache. Lakini ni waombe pia watoa huduma watoe dawa kulingana na matibabu waliowapatia wanachama wetu.
Afisa masoko na uhusiano mfuko wa huduma za afya Zanzibar, Asha Kasim Biwi, amesema mfuko wa huduma za afya una lengo la kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya pamoja na upatikanaji wa rasilimali fedha endelevu za kulipia gharama za huduma hizo.
Mfuko huu ni kwanza ni kuhakikisha upatikanaji bora wa huduma za afya zilizoendelevu kwa wananchi na wakazi wote wa Zanzibar. Hili ndio lengo mama. Lakini pia lengo jingine kama linavyofafanuliwa kwenye sheria ni kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kulipia gharama za huduma za afya kwa wanachama pamoja na wategemezi wao. Kwa hiyo haya ni malengo ambayo yameanzishwa, malengo ambayo yamepelekea kuanzishwa kwa mfuko huu. Afya ni mtaji, kila mtu anahitaji afya. Kwa hiyo lakini afya yenyewe pia ni gharama.
Nao watendaji waliopatiwa mafunzo hayo wamesema wamefarajika kwa kupatiwa elimu hiyo na kupata miongozo pamoja na sheria zilizowekwa.
Kwa ushauri wangu mimi uwe na ufuatiliaji, yani kama tumewekwa kwamba mfuko kuwasaidia watu, ina maana kuwe na ufuatiliaji kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaboreshwa, zinakuwa na ubora ule ambao unaotakiwa, ili kuepuka yale malalamiko kutokana na kwamba wakati mwingine au kuondoa lugha zile ambazo hazifai unapokwenda kutafuta huduma.
Nashukuru sana na tumepata kufahamu kuhusiana na wazazi ama wenza, ambapo hapo nyuma sisi tumejisajili na hii huduma, lakini wenza na wazazi walikuwa hawamo, na tulikuwa tumejiuliza kwa nini hawamo, lakini alhamdulillah tumeweza kupata na tumeweza kujua kufahamu ni kwa jinsi gani huu mchakato unaendelea na wao baadaye wataweza kuwa katika hii huduma.
Azra.